Tulia, pambania. Niwaulize swali jepesi. Hapa ni Yesu anasafiri na wanafunzi wake, wamepanda kwenye chombo tuite boti, wanasafiri kwenye maji. Mara dhoruba ikatokea, mawimbi makubwa, mtumbwi unaanza kunywa maji, unayumba unayumba. Yesu, Biblia yako inasema alikuwa amelala juu ya mto kwenye shetri. Shetri ni eneo la nyuma kwenye meli la wazi. Sasa amejipumzisha, hana wasiwasi, ametulia. Jamaa wanahangaika, wanahangaika, wameona mambo hayaendi. Niambie, kama wangetulia wangekuwa salama? Wamehangaika, maji yanaingia, hawawezi kuyaangalia tu, lazima wapambane kuchota, wanamwaga, si ndio hivyo? Ili yasizidi ndani ya mtumbwi, maana yakizidi mtumbwi unazama. Sasa wanahangaika, lakini kila wakigeuka Bwana amelala, kila wakigeuka Bwana amelala. Naamini waliumia mioyo, si ndio hivyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini waliumia mioyo. Nakumbuka wakati kabinti ketu kadogo Elizabeth mdogo kadogo kabisa, siku moja nakumbuka usiku kakamsumbua sana mama, kakamsumbua, kanalia kanalia. Sasa mimi uchungu wa mwana anajua mzazi. Nimewaambia wa baba leba hatujawahi kwenda. Ukweli usiopingika, uchungu hatuujui. Ukisikia mwanaume anaumwa uchungu, muulize vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabisa, muulize huo uchungu umeupataje na ukoje. Sasa mimi nimechapa usingizi. Mama amehangaika, amehangaika, mwisho wa siku nikaona amechukua kale katoto kaniletea hapo. Yaani wewe mimi nahangaika, wewe umelala. Kwa maana huoni usumbufu nao upata. Kumbe Bwana alikuwa ananifundisha kitu sikujua. Leo ndio nimekumbuka. Leo ndio nimejua. Na mimi neema ya Mungu ilivyokuwa juu yangu, amenipa yule mtoto nikamchukua akanyamaza. Bwana asifiwe. Haleluya. Akanyamaza. Kwa hiyo ikawa faida yake. Kama asingepata wazo la kunirundikia yule mtoto, siangekesha naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naamini aliyekuja kumwita Yesu. Kwanza sikiliza hilo swali. Si kitu kwako kuona kwamba tunakwenda kuangamia. Yaani wewe hujali. Maana kama boti ingezama, si na Yesu angezama. Si alikuwemo? Si na yeye angezama. Lakini kuna somo hapo. Hakika ni kwamba boti isingezama kwa vyovyote. Maana Bwana yuko mle. Mtuliza bahari yuko mle. Lakini alitaka mimi na wewe tupate kitu hapa kitusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Alitaka tupate kitu kitusaidie. Wakati wa changamoto, wakati wa matatizo, usikubali kutulia. Usikubali kunyamaza, utakufa kizembe. Utakufa kizembe. Walipomwamsha, si unaona hakuwa na maneno mengi. Aliinuka tu akanyosha mkono. Upepo huo ukatulia wenyewe. Bahari ikatulia. Bahari ikawa shwari. Safari ikaendelea. Wakaanza kuulizana, jamani, huyu ni mtu wa namna gani? Tumehangaika, tumehangaika muda wote, lakini ameinuka tu, bahari shwari. Usikubali kutulia mpaka haki yako ipatikane. Kama haki yako haijapatikana, usinyamaze. Mwite Bwana. Hem, tumwangalie mtu mwingine, Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwangalie Petro, Mathayo 14:22 mpaka 31 hapo. Nisikilize. Wakiwa safarini kwenye bahari hivyo hivyo wanasafiri, Bwana amewaacha akawatangulia. Wao wakatangulia, yeye akabaki. Kawaambia tangulieni na tuvuke twende ng'ambo. Wakiwa safarini hivyo tena, upepo ukaanza, shughuli ikaanza. Sasa ghafla wanaona mbali kama kivuli hivi, kama kivuli, kumbe ni Yesu. Sasa wakaingiwa na hofu, Biblia inasema wakapata wasiwasi. Bwana asifiwe sana. Wamepata wasiwasi, Yesu akajidhihirisha kwao.
Ya kwamba ni yeye. Sasa wanaona anatembea juu ya maji. Petro anamwambia, Bwana, kama ni wewe niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Si anajua Bwana anaweza. Bwana akamwambia, wataka kutembea juu ya maji? Kazi ndogo sana. Tembea Petro. Njoo. Petro akatoka na kanyaga. Si unajua kwenye maji lazima ujaribu kwanza. Hivi ni kweli au sio kweli? Akajaribu, anaona ni kama zege. Akaweka mguu wa pili kama zege. Anaenda, anaenda. Mara vuu, ngoma ikaanza upya. Upepo ukaanza. Upepo ukaanza. Pepo ukaanza. Hofu ikamwingia. Hofu. Mwenye shaka ni kama mawimbi yapeperushwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ilipomwingia, ameanza kuogopa. Tayari ile zege, maji yaliyogeuka kuwa kama lami, tayari akaanza kulegea. Huyu mtu akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Niambie, kama asingepiga kelele angepona? Kama angenyamaza angepona? Petro akapiga kelele, Bwana, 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 Bwana. Hakunyamaza mpaka haki yake ya kuishi ipatikane. Maana alijua ana haki ya kuishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe unaona una dalili ya kwenda mbinguni kabla ya wakati, umetulia. Na mbaya zaidi, huna uhakika kama unaenda mbinguni. Maana afadhali ungekuwa una uhakika. Heri wafu wafao katika Bwana, maana hao watapata pumziko. Niliwahi kuwapa ushuhuda. Rafaeli aliwahi kupata ajali, nimemuona hapa. Nimemuona hapa. Aliwahi kupata ajali ya gari akiwa hospitali. Nikawa naenda kumuona kila wakati, kila wakati. Alikuwa na wagonjwa wengine, si unajua ni kawaida. Mgonjwa wa kwanza pembeni uko roho ikaacha mwili. Wa pili naye roho ikaacha mwili. Rafaeli akapata nafuu haraka. Alipona haraka kabisa, akaruhusiwa. Nilimuona hapa, sijui yuko wapi. Akapata nafuu haraka, akaruhusiwa na hospitali. Ni vitu vya kawaida. Hata ungekuwa wewe, tuseme ule ukweli. Hivi leo hapa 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 leo, toke hapa ukalazwe hospitali. Kitanda cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha kwako. Wa kwanza roho imeacha mwili. Wa pili inaacha. Wa tatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme ule ukweli. Utanyamaza? Kwa nini usinyamaze wakati unaenda mbinguni? Si mnaimba kuna makao mazuri sana. Si kule hakuna madeni. Si kule hakuna njaa. Si hakuna hata joto. Si ndio hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini? Ila baba niombee, baba, baba niombee, baba. Kama una uwezo wa kutembea. Niliwahi kumuona mtu mmoja, kaka yake na mama Mwita. Waliniita niende nimuombee pale hospitali. Nikamkuta wodi imejaa wagonjwa, kulikuwa na ugonjwa wa ajabu, alafu wodi inatoa harufu mbaya kabisa. Yule jamaa alikuwa anaumwa. Nimefika nikamuombea, kumuombea akapona saa hiyo hiyo. Alitoka na kanyo la hospitali. Yaani ametoka mle wodi, namuona kwa macho. Na ametangulia mbele, mimi niko nyuma, utafikiri nimeenda kuiba mtu hospitali. George, unaenda wapi? George, mwendo, mwendo. George, ndio aliondoka hospitali hakurudi tena. Yaani alivyoona amepona akasema hapa nilikuwa nimechungulia kaburi. Sasa nimenusurika, nasubiri nini hapa? Nimempona huyu mtoa roho. Bado nikae, pengine atanirudia. George mwendo, mwendo hivyo. Walibeba vitu vyake, mke wake alibaki huko anakusanya vitu. George safari, anaishi Nyakato hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini? Hana uhakika kama akifa ataenda mbinguni. Bwana asifiwe. Sasa bado uhakika wako ni wa manati, wa kubahatisha bahatisha. Alafu unaona dalili za kifo, unaona hatari, umenyamaza, ni sawa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Petro alijua ingawa atakwenda mbinguni, lakini naona kama wakati bado. Ana haki ya kuishi. Kwa hiyo anaipambania haki yake ya kuishi, anamuita Bwana. Yesu naye akamsikia. Yesu akamsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alipiga kelele akapata msaada. Bwana asifiwe sana. Hebu nataka tuangalie haraka haraka. Soma kidogo Mathayo hii 14:22.
Neno la Bwana linasema, Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
Ehe. Eh. Eh. Ehe.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
Mm. Ehe.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Ehe. Mm. Mm.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Eh. Mm. Mm.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. 28. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Unajua, nisikilizeni, kwa kanisani sio hoja. Kwani humu kanisani hakuna waoga? Hakuna waoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wao ingawa walikuwa na Yesu bado yupo, walikuwa na haki ya kuogopa. Bwana asifiwe. Sasa uko hapa, kuna jambo linakuja baya, unaweza kuogopa. Sasa hoja ya msingi, ukiogopa ufanye nini? Mwite Bwana. Unaona jambo linakutia hofu, linakutia mashaka, fanya nini? Mwite Bwana. Sasa kuna mwingine huwezi kuomba, bado Yesu anakupenda, amenipa ujumbe kwa ajili yako. Maana wako watu hawawezi kuomba, wamezoea kuombewa, bado na wewe una haki yako. Bwana asifiwe. Kwa macho haya haya, Mungu amenifundisha vitu vingi, amenionyesha vitu vingi. Tukiwa Mwanza siku moja na huyu mzee, ikatokea changamoto. Tuliwahi kuwapa ushuhuda hapa. Mama mmoja mume wake kakamatwa na polisi, anadaiwa. Sasa aliyemshtaki ni mtu mwenye nguvu, mwenye nguvu kabisa, tajiri, alafu ana mamlaka fulani, akikuweka kabatini hutoki. Sasa wakamkamata pap ndani. Mama alihangaika, hatukula hatukunywa. Naamini anakumbuka huyu bwana. Ni kwenda ofisi hii, ofisi hii, ofisi, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Mwisho saa 5 usiku kibali kinatolewa, mume atoke loka. Kwa nini? Anasema tukimwacha huyu mama anaweza akafa. Presha imepanda, sijui nini. Yaani anaenda anaongea peke yake, anaenda tu kwa mtu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Alinyamaza bila mume kutoka. Hakunyamaza mpaka mume alitolewa. Usiku tunatoka na mume wake, tunatoka hivi. Tukaenda. Tumekaa siku mbili sijui tatu. Akadakwa tena. Sasa amedakwa, ile ndio ikawa kali zaidi. Amedakwa kama mwewe ameona kifaranga. Cha! Kwenye gari airport Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunasikia anaenda airport. Ndugu yangu alimfuatilia, anaenda kumchungulia kwenye gari, ndio hivyo mnaenda kwa saa airport hii. Na kweli kufuatilia, wasema airport tiketi zilishakatwa. Anasubiri ndege tu. Akalindwa, amefichwa airport. Alfajiri mapema Dar es Salaam. Mama analia. Sasa kuomba hawezi. Alitupigia kelele, tunataka hatutaki, tuliomba. Bwana asifiwe. Kwanza ndiye anayetupikia msosi, hatuli mpaka tuombe. Na hata tukiomba bado hatuli tu mpaka mme aachiwe. Si unafunga bila kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni mgeni huko kwa mtu, mwenye mji, baba wa mji amekamatwa, mama analilia mme wake na hawana hata mtu mwingine wa kupika. Utaingia jikoni kupika wewe? Unaenda kula wapi na unaye? Yeye hali analia, anamlilia mme wake. Unamwacha umwache na nani? Na ukimwacha mara anazimia, anapoteza fahamu. Utamwacha? Mzee anajua. Tulihangaika na yule mama. Tunataka hatutaki, tuliomba. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Kwa hiyo alitulazimisha kuomba na mbingu zikasikia maombi yetu. Yule mume aliachiwa huko Dar es Salaam bila dhamana.
Amen.
Wakati mama amehangaika, ametafuta watu maarufu, matajiri ili wamdhamini, imeshindikana. Lakini kwa maombi aliachiwa mwenyewe bila dhamana. Mpaka leo tunaongea, yuko huru mpaka leo. Usikubali kutulia. Pambania haki yako. Ni mlokole mjinga wa ajabu ambaye anaona yuko kwenye shida, alafu anatulia. Bwana unajua, Bwana anajua. Tena anajifariji kwa maandiko. Bwana amesema kabla hatujaomba yeye anajibu. Nyamaza, subiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana alisema kabla hatujaomba yeye anajibu. Anajibu. Bwana asifiwe. Hebu tumwangalie mtu mwingine hapa. Tumwangalie mtu mwingine. Tumwangalie Daudi, Samueli wa pili mstari wa 10, sura ya 12. Samueli wa pili 12 mstari wa 16 mpaka wa 18.
Sura pili, sura.
Tumwangalie Daudi na ufalme wake. Mtu mkubwa.
Neno la Bwana linasema, basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto.
Ehe. Ehe.
Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini.
Ehe.
Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza mtumishi wa Mungu. Daudi amejipatia mtoto kwa mke wa Uria. Mungu akakasirishwa na tendo lile. Biblia yako inasema akapiga yule mtoto. Mtoto akaugua. Mtoto ameugua, Daudi anampenda mwanaye. Daudi akawa kama Raheli. Wanajaribu kumfariji watu wa karibu naye, hafarijiki. Daudi akaacha kula akafunga. Daudi akaacha kitanda akalala chini. Analia Daudi, anamlilia Mungu kwa ajili ya mtoto. Wafuasi wake wanajitahidi kumuinua na mbembeleza, wanaona mfalme na yeye atafariki kwa njaa sasa. Mungu ananifundisha vitu vingi, nawaambia ukweli. Safari moja nikiwa Burundi, huyu mama ananipigia simu, mtoto haonekani. Nimenyamaza, nimeshindwa, nimeona nikujulishe. Niliona nikikwambia nitakusumbua na majukumu mengi. Jafet amepotea siku ya tatu leo, hajulikani aliko, ametoweka tu. Na mimi nina sehemu ya uzazi, hata kama sina ule uchungu wa leba, kuna uchungu wa aina nyingine, moyo ukauma. Ndiye mtoto wangu pekee wa kiume, na niliwaambia nilimpata kwa maombi. Nimezaa binti wa kwanza, nikazaa wa pili, sasa nazaa wa kike tu, na Mungu wakati huo ananijali, napata tu hela. Sasa nani atarithi hii mali? Hawa wataolewa wote wanaenda. Mungu, naomba unipe mtoto wa kiume. Siku anazaliwa niko nje ya mlango wa leba, nasubiria hivi, nimetulia. Natulia. Nasikia tu watoto kwa nasubiri. Akatoka nesi, mama yake na rafiki yetu kweli. Mama yule ametoka. Sema baba hongera. Hoja sio hongera mama, nataka nijue ni mtoto gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama asema hongera. Mama, mtoto gani? Sema wa kiume. Ah! Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya, haleluya. Lazima aishi maisha mazuri. Nipambane, nihangaike usiku na mchana, asome shule nzuri, ale chakula kizuri, alale pazuri. Nikiwa nalipwa mshahara haufiki laki, mtoto alikuwa anasoma nalipa 700,000 kwa mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko polini Kibondo, yeye yuko Kahama. Na kuna wakati kabla nyumba yetu haijakamilika alikuwa anasoma shule, anatokea guest house. Anatoka hapo anaenda shule, anarudi. Nakaa naye. Nikatafuta mtu wa kukaa naye sasa. Mtoto awe anasoma. Kaja kusoma Kwema, maana Kibondo wakati huo hakuna English medium.
Unaweza kuona jinsi ambavyo nilimpenda. Bwana Yesu asifiwe. Sijui mnaelewa ninachosema. Sasa ghafla naambiwa mtoto amepotea. Wewe ungekuwa mimi unafanyaje? Nikasema sintakula, sintakunywa mpaka niisikie sauti ya mwanangu. Nikakaa, Warundi wanashangaa, huyu mtu anasema huyu Mtanzania alikuwa la hwela. Sasa mkipata mkalimani mtatusaidia. Siku ya kwanza hivyo, siku ya pili kimya, sili sinywi mpaka haki yangu ipatikane. Maana mtoto nimemuomba Mungu anipe. Wapendwa, siku iliyofuata nimekaa saa nane nane hivi mchana, naona simu ya mama, napokea. Halo, halo, nasikia sasa sio sauti ya mama, nasikia sauti ya Jafet. Shikamoo baba. Bwana asifiwe. Usikubali kutulia mpaka haki yako ipatikane. Huyu mtoto aliyepotea amekwenda kusikojulikana. Mama amehangaika, amepoteza na nauli za bodaboda, anatafuta mtoto, atamtoa wapi? Lakini malaika walijua aliko. Bwana alituma malaika wakamleta. Wakamleta mpaka karibu na nyumbani mwenyewe tu. Baba yake mdogo anapita, anamkuta amekaa amejinamia hivi. Jafet, vipi? Safi. Inuka twende nyumbani. Anamleta nyumbani. Ameletwa na nini? Maombi. Uko kwenye shida, maisha hayaendi, mambo magumu, biashara inaharibika. Mungu anajua, kabla sijaomba atajibu. Utafilisika na Mungu anajua. Anasema ombeni bila kukoma. Yakobo anasema na kule kuomba kwa imani, kuomba kwa bidii. Tena Yakobo anaeleza vizuri, Eliya alikuwa mwanadamu, mtu kama sisi, na alikuwa na tabia kama sisi.
Amen, amen, amen.
Akaomba, mvua ikasimama. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafikiri aliomba siku moja? Ndio maana sema na kule kuomba kwa bidii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nisikilize mwana wa Mungu. Huyu Daudi amemlilia Mungu kwa ajili ya mtoto wake, na bado mtoto alikufa. Mungu anabaki kuwa Mungu.
Amen.
Ndio maana Biblia yako inasema wale wazee walipoona mtoto amekufa wakachanganyikiwa. Huyu mtu ambaye amegoma kula, amegoma kunywa tangu mtoto ameugua. Biblia yako imeeleza vizuri, siku ya saba. Siku ya saba. Ina maana huyu mtu hajala. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Amegoma kula, alafu mtoto akafa. Sasa tunamwambiaje? Tunamwambiaje? Habari hii kanikumbusha mimi wakati anafariki mama yangu mzazi. Mama ameugua, nikaumia moyo, yuko Kibondo, niko hapa, alafu sina hela, sina, sikumbuki kama nilikuwa hata na 1000 mfukoni. Mambo yamegoma. Nikamlilia Mungu kwa ajili ya mama yangu. Nikawa mtu wa kanisani, namlilia Mungu, naomba, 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 naomba wiki yote. Mama hakuna nafuu. Mwisho mama amefunga kauli, hawezi kusema. Nimetafuta watumishi wa Mungu ninaowajua, naomba uende hospitali umwombee mama yangu. Kila mmoja ananipa uzuru tu, kila mmoja ananipa uzuru tu. Nikaendelea kumlilia Mungu. Mwisho wa siku mtumishi mmoja akaniambia anaenda kumwombea. Siku anaenda kumwombea ndio siku nimepata nauli ya kunitosha mimi tu kwenda kumuona mama. Sasa nikawaza mama ana hali mbaya, tamhudumiaje mimi? Nikasema aende huyu, ataweza kumhudumia kwa sababu ni mama kama yeye. Ameenda. Siku amefika ndio siku amekufa. Siku amefika yule mtumishi kumuombea ndio siku amekufa. Bwana asifiwe. Alipokufa na mimi nikawa kama Daudi. Ndio siku sasa nikaona nafunguka paa. Amani ikaja. Ina uchungu lakini mara amani inakuja. Cha ajabu sana, mama amefariki tu, nikaanza kupata hela. Njia zikaanza kufunguka, nikaanza kupata. Nilikuwa na wazo. Nilikuwa nimenunua gari. Lina changamoto, linahitaji matengenezo. Basi nimelipaki pale. Nimesema nisubiri nitengeneze gari hii ikae vizuri, nipakie vyombo vyangu humo humo na mama yangu nimuhamishe aje hapa. Kabla sijatengeneza gari, yaani mama yangu alikuja kufika nyumbani kwangu akiwa marehemu. Yaani hajui.
Nyumba niliyojenga hajui ikoje, hajui. Aliingia akiwa marehemu. Sasa nawaza na mletaji jeneza nalitoa wapi? Usafiri na utoa wapi? Wapendwa, usitulie, pambania haki yako. Mungu alifanya njia, jeneza lilipatikana, mwili wa mama ukasafirishwa, mama akaja hapa, tukamzika hapa Sokola hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Nikamsihi Mungu sana, maana nilimpenda mama sana, nikampenda. Sasa nilitamani mama, kama Mungu humpi uhai, mponye, takasa roho yake asiende jehanamu. Maana akienda jehanamu sina namna ya kumtoa huko tena. Sijawa mchungaji wakati huo, wala sijafikiria kama nitakuwa mchungaji siku moja. Nikamlilia Mungu. Mungu wapendwa yupo na anaweza. Mungu anasikia, Mungu anajibu. Mungu anataka tuombe. Ombeni bila kukoma. Anasema tukimtafuta Bwana tutamuona. Watanzania wakasema bidii huvuta bahati. Siku moja nikiwa nimelala, sikumbuki nilikuwa kanisani au nyumbani, maana nilikuwa mtu wa maombi tu kanisani. Pa! Mungu akanifunulia. Nikaona kanisa moja kubwa zuri, alafu ndani yake kuna watu wachache. Pembeni nikaona shule, madarasa, shule, watoto wengi wanacheza cheza, wanacheza cheza hivi. Namuona mama anatokea kwa wale watoto, anakuja hapa kanisani, na mimi nikawa nimesimama karibu na mlango wa lile kanisa. Namuona mama anakuja, mama anakuja, huyu ni mama, mama, namwangalia mama, mama, mama. Sasa moyo unaniuma, mama tumemzika juzi, sasa leo anatokea huku tena, mama amekuwa mzimu. Lakini mzimu huwa hauna mifupa. Yesu alisema mzimu hauna mifupa, akasema nikamateni, ngoja niende nimkamate mama nione kama ni mzimu, ina maana atapotea, lakini kama ni yeye kweli tamkamata. Nikaenda naye ananiangalia tu, anisemeshi hivi. Nikaenda nikafika nikamshika mama, namsemesha, anisemesha, ananiangalia, namshikashika mama, mama, mama. Bwana Yesu asifiwe. Mama anatoka kwa watoto anaelekea kanisani. Nikatoka kwenye usingizi, nasikia mama yako yuko sehemu salama. Moyo wangu kafurahi, nikaona kama ningenyamaza yamkini mama yangu angeenda jehanamu. Usikubali kutulia, pambania haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mjanja, wana wa Mungu. Shetani anatumia roho ya uvivu, roho ya upuuzi, kupuuza mambo. Nabii Isaya anasema, ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu? Anaona mambo mengi lakini hayatii moyoni. Ni nini sasa? Ndio hiyo, iwe unaona kwa ndoto au unaona wazi, mambo yanaharibika, wewe hujalijali, unaona sawa tu. Huko kanisani, kanisa halina utulivu, linavurugika, linasambaa, wewe sawa sawa tu, yaani huna habari, ni kusema sema tu, ni kusema sema tu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yatatuliza kanisa? Ndoa yako inayumba, unasema sema tu, uko kwa shangazi, uko kwa jirani, mume wangu atulii, mke wangu yuko hivi. Kwa maneno ndoa yako itapona? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako kama walivyokuwa watoto wangu, kwa maneno watapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Unajua nikisema hivi ndio maana Mama Neema ananiangalia kwa makini kweli, anajua. Leo anamtukuza Mungu, binti zake wameolewa. Kama ungetulia, ungenyamaza, wangeolewa. Wachawi wameapa hatafanikiwa huyu kwa jambo lolote, wameapa. Wameapa watoto wake hawataolewa. Kama ungetulia wangeolewa. Mama anapambana, anamtafuta Mungu. Ukimtafuta kwa bidii ataonekana. Mwisho wa siku Mungu ni mweza. Watoto wa huyu mama, mmoja anaolewa, mwingine anaolewa, tena kwa ndoa halali, mahali halali. Wachawi hawachoki, wanasema tutapambana, hawatazaa. Wa kwanza akazaa, mtoto huyo anaitwa Peter. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliwashuhudia mwenyewe.
Operation afanyiwe operation, akalia, anapambania haki yake.